Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Mheshimiwa Munde anawapenda. Nilimwambia kwa chochote kile, bahati nzuri Johari ni mstaarabu, alimwambia mapema. Akasema, dada Munde, mimi pamoja na kwamba naendesha mheshimiwa shughuli zangu naendesha katika mazingira magumu. Akamtajia, nathibitisha tena leo yameandikwa kwenye risala ambayo na yeye akiona atajua kumbe ni mkweli, hakutaka kwake binafsi. Kaeleta hadharani maombi yake. Angeleta kienyeji, nina imani tungekuwa na walakini, lakini leo kasoma mbele ya hadhara hii. Mwenyezi Mungu akujalie. Pamoja na hayo tumeleta vitu vichache. Ndio maana nilisema naweza nikajibu. Tumeleta pesa ya jengo 300,000. Lakini tumeleta vitendea kazi vyerehani viwili. Tumeleta majora mawili. Leo nakabidhi mbele ya hadhara hii ili aende kufanya kazi. Na ushahidi sasa, wageni wa kitaifa mmeona maisha tunayoishi na Johari kwa kuendesha shughuli za dini, yuko imara, lakini pia na wabunge wake anawashirikisha. Na huu ni mwanzo tu inshallah. Na yeye mwenyewe amesema ni mwanzo, lakini atatembelea na sehemu zingine zote alizoahidi. Akipata nafasi hii, akimaliza bunge atakuja kuzungukia. Mheshimiwa Munde anatosha. Haya anayafanya katika wilaya ya Tabora manispaa, lakini na mkoa mingine, wilaya zingine anafanya. Ye ni mbunge wa viti maalum, sio mbunge wa jimbo, lakini kazi anayofanya ni dume jike. Uongo ukweli? Takbir! Takbir! Kwa hiyo jamani, mshikamano kwa kina mama anauonyesha sana, na tuko naye pamoja.